Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sababu ya 10 ya kupata saada na kupata najaha kwenye dunia ni kuamini qadha na kadari ya Mwenyezi Mungu kwamba hakuna litakalotusibu isipokuwa maandishi yametuchangulia. Tena wino umekauka na kalamu zimeinuliwa na amri ya Mungu ishakidhiwa na makadirio ya Mungu yashaandikwa. Kila litakalokusibu lililoandikwa halikukosi, na kila litakalokukosa lililoandikwa halikupati. Mwanadamu akiishi kwa akida hii, basi kwenye nafsi yake itathubutu akida na balaa zote zitakazomfika kwake itakuwa ni atwaya. Dhiki zote atakazozipata itakuwa ni minha kwake umepewa, na matokeo yote itakuwa zawadi za Mungu kumpa yeye. Kwa hivyo usifikiwe na chuki wakati wa ugonjwa, au dhiki kwa kufiliwa na mtoto, ama tabu kwa hasara ya mali, ama kuchomeka kwa nyumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria, na kadhaa yake itakushukia, na huna khiari. Khiari yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni kutuma malipo, na vile vile dhambi hughufiriwa. Amini kadari kwa litakalokufika, moyo wako utakunduka na utapata najaha katika dunia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.